Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika mwaka mpya. Inshallah Mungu atatujalia kila la kheri katika mwaka huu wa 2024, na hususan watu wenye maradhi na maradhi ya sukari. Mungu atasaidia, atawajalia waweze kufata miko na Mungu awape nafuu. Amina rabbil alamin. Tunaendelea kama dasturi yetu na chapter na kisomo na maarifa katika maradhi ya kisukari. Mwezi huu uliopita wa Disemba, watu wengi wamesafiri, wamekwenda miji mbalimbali, wamekwenda holidays, wamekwenda kila pahala, na wagonjwa wengi tulikuwa tukipata hospitali walikuwa wakiuliza, je, mimi naweza kusafiri? Mimi naweza kusafiri? Maanake na sukari, naweza kusafiri? Nikasema aha, hiyo itakuwa topic yangu inshallah nitapojaliwa kufanya video. Kwa hivyo leo topic ya leo itakuwa, je, ni salama kwangu mimi madhali na sukari naweza kusafiri? Unaweza kusafiri, unaweza kusafiri. Muhimu lazima uweke mambo machache akilini. Very, very important. Sasa madhali wewe una sukari, inabidi kuna mambo fulani ufate kabla ya kupanga safari. Sisi tunataka wewe uenjoy ile safari yako. Unakokwenda unataka kuenjoy, so unakuwa mimi na sukari sasa hivi sijapiga shindano, sijui nimefanya nini, unakuwa na wasiwasi. No, no, no. Ile unataka kuna nani, ujitolee mambo yale. Kwa hivyo nimeandika pointi 6 ambazo lazima uwe nazo. Jambo la kwanza, ujue wapi unakwenda. Inategemea maradhi uliokuwa nayo, huwezi kukaa mbali sana na clinic au mbali na hospitali. Muulize daktari wako, pengine yeye anajuana na madaktari waliokuweko katika ule mji unaokwenda. Mwambie kwa hivyo wapi unakwenda. Jambo la tatu, muulize daktari wako kama anataka kuonana na wewe kabla wewe kusafiri. Namba 3. Jambo la nne, kama mji unaokwenda ni masaa tofauti na unakokaa, yani kama sisi huku Ulaya, ushaona nakokaa mimi na mji mwingine, mimi naweza kuwa hapa saa 4 wao saa 5, au inaweza kuwa mie saa 4 wao ndo kwanza saa 2. Kwa hivyo inabidi lazim ujirekebishe na vipi utumie zile dawa zako. Muulize daktari wako, mwambie uko unakokwenda masaa yatakuwa tofauti. Chukua dawa zaidi, unaweza kuchelewa kurudi, huwezi kujua. Kama unasafiri kwa ndege au meli, tia zile dawa katika mkoba mkononi. Pia weka vitafuno ambacho vinaweza kushusha sukari kwa haraka. Okay? Kama unasafiri kwa ndege, omba chakula cha mtu mwenye sukari. Siku hizi wanavo special diet, zile diet za watu wenye diabetic, cardiovascular, mambo mbalimbali wanakuwa navo katika ndege. Okay? Pia inasaidia ukisafiri uwe na kitambulisho chochote kuonesha kama wewe unatumia matibabu fulani. Okay? Mwambie pia katika ndege kama mkoba wangu wa mkononi mna dawa zangu za sukari, mna shindano. Maanake shindano pia inaweza kuchukuliwa kama huwezi kuchukua hii. Ushaona? Kwa hivyo mwambie hii ni dawa zangu za sukari. Wakati mwingine wale wafanyaji kazi ndani ya ndege wanaweza kuichukua wao wakakuwekea ndani ya friji lao, na ikiwa nataka kutumia watakupa. Umenifahamu? Kwa hivyo leo, lengo la leo, kabla kusafiri, fanya listi ya vitu muhimu ambavyo utavihitaji. Number 1, weka vitafunio na dawa kwenye mkoba mkononi. Very, very simple. Usijifanye kwa sababu wewe una sukari ndio umefungika. Endelea na maisha yako kama kawaida, lakini muhimu muhimu ujue wapi unakwenda, dawa zako unazo za kutosha, mwarifu daktari wako, Mungu akunusuru, lakini ikitokea kitu unapeleleza, unajua kliniki uko pahala fulani, mimi ninaweza kwenda. Asanteni sana. Kama kawaida, ndugu zangu, hii video mtaikuta katika Facebook Ama katika YouTube under Asha Faulkner, ama katika Mlo Mwema. Tia Mlo Mwema, utaiona video hii na video nyingine. Sasa hivi zishafika zaidi ya video 24 nazo, kama hujaziona unaweza kwenda kuzitafuta from the beginning to the end. Mungu akipenda. Ikiwa mna topic fulani mnataka mimi nizungumzie, feel free, kwa hisani zenu nileteeni message, nileteeni message, na Mungu akipenda nitafanya video. Asanteni, kwaherini. Happy New Year.